Tukibaki tu jimboni Kivu ya Kaskazini, tuwajulisha ya kwamba malumbano kati ya jeshi la taifa FARDC na waasi wa M23 yaongezeka tangu siku 6 sasa, ikiwa kila mmoja wao akazia kudhibiti maeneo ya Kanyabayonga inayo thamani kubwa sana. Matwangano makali yawabainisha tangu siku 6 sasa jeshi la taifa na waasi hawa kijijini Butalongola ipatikanao kwa umbali wa kilomita 6 pande wa kusini magharibi mwa tarafa hiyo wa mtaa wa Lubero. Ikiwa na wakaaji wasiopungua 80,000, tarafa la Kanyabayonga yapatikana mpakani mwa kaskazini kuu kwa maeneo ya Beni, Butembo, Lubero na mtaa wa Rutshuru kwa kipekee inayovamiwa na waasi wa M23. Pande wake wa kusini kunapatikana Kanyabayonga inayopatikana juu ya mlima inayotoa mtazamo wa mbuga la wanyama wa Virunga, ikitoa hivi njia kuendea Rwindi kwa umbali wa kilomita 10. Yaani, kudhibitiwa kwa Kanyabayonga inatoa fursa ya kusogelewa kwa vikundi vya kijeshi kwa kuendea pande wa kaskazini na kukinga hivi mangome zile za nyuma. Inaposemeka hivi, tume la MONUSCO ilidufisha uwepo wake pa Kanyabayonga kwa kuwasaidia jeshi la taifa kusimamia mwendo wa waasi wa M23 wanaotamani tu kuingilia tarafani Kanyabayonga inayopatikana pande wa kusini mwa mtaa wa Lubero. Jeshi la usalama wa msako ya haraka walirundikwa huko juzi siku ya tano kwa kuwakinga raia na kuwapa jeshi la taifa FARDC mkono. Duru ya kijeshi yatudokezea kwamba kikao cha mpangilio ya kazi kati ya majeshi haya mawili yalipitika Jumamosi. Ifahamike kwamba ukimya mdogo huripotiwa huko tangu siku ya sita pa Kanyabayonga, ikiwa ni tarafa imekauka wakaaji wake tangu Alhamisi uliopita. Jeshi la taifa FARDC na wale wa usalama wa Umoja wa Kimataifa waendelea kupiga doria kwa maeneo. Tujielekeze jimbo jirani ya Ituri. Huko jamii ya wakimbizi wasiopungua 6,000 hivi kunako kambi ya wakimbizi ya Kigonze na wale ya ISP Bunia walitolewa msaada juzi siku ya tano, msaada ya chakula ikiwemo unga ya mahindi, mchele, maharagwe na pia mafuta ya jiko. Ni msaada ya kampuni Moga Bao inayojukumia ukarabati wa barabara mjini. Kuaminiana na kiongozi wake, lengo lilikuwa la kuwapa moyo majamii za wakimbizi wale wanaoishi kwa hali mgumu sana. Mengi nao Ezekiel Muzalia.
Msaada huo ni wa kilo 25 ya unga wa mahindi, kilo 12 ya mchele, maharagwe na lita 5 ya mafuta na chumvi uliotolewa kwa kila jamaa ya wakimbizi ndani ya kambi Kigonze hapa mjini Bunia. Hiyo ni kisha mwaka mmoja ya kukomeshwa kwa mpango wa kutoa misaada kufuatana na hali ya kiuchumi unaokuwa mbovu ulimwenguni kote. Msaada huo unakuja katika muda mwafaka wakati huu ambapo shida ya kuhudumia wakimbizi kimalisho na kiafya unaonekana. Mama huyu anaonyesha furaha yake.
Si badepase tulikia tesekana biebie, tukalikia hata na kitu nye tutakula. Mimi napokea mafuta seti moya na chumvi na farine 25 kilo. Tuko na bashida batwalete si pala naye tukwatesekana.
Liwali wa jimbo la Ituri ambaye alihudhuria kwenye sherehe hiyo ya kugawa misaada kwa wakimbizi anashukuru tendo hilo la ukarimu la mwendesha biashara huyo. Kulingana naye, tendo hilo ni ujumbe kuu kwa serikali ya kiaskari kurudisha amani ndani ya jimbo ili watu hawa warudi makwao wajitegemee wao wenyewe. Jueni ya kwamba mpango huu wa kugawa chakula utaendeshwa hadi juma hili. Nikiripoti toka Bunia, mimi ni Ezekiel Muzalia.
Shukran Ezekiel. Tujielekeze jimboni Kivu ya Kusini ambao tume la MONUSCO itafunga virago yake kabisa tarehe 30 Juni mwaka tuliomo. Mwakilishi makamu wa msimamizi wa Umoja wa Kimataifa anayehusika na shughuli za kihutu Bruno Lemarquis aliongoza kazi ya pamoja kuhusu mpango huo. Lengo ni kujitahidi ili kuondoka kwa tume la MONUSCO lisiwaingiza wakaaji katika hali ya wasiwasi, yani kuweka kwa pahali mbinu za kuepuka kukatika kwa kazi yaliyokuwa yakiendeka huko. Serikali ikiwa kwa mstari wa kwanza na pia wafadhili wake watatoa msaada inayostahili na kuhitajika. Tuongelee michezo ya Olimpiki ya huko Paris kwa mwaka 2024. Kama pia nilitanguliza, msichana mtonga mangume Brigitte Mbabi alitoka bingwa hii Jumapili kwa Bangkok huko Thailand. Alimutwanga mwenzake wa nchi ya Cape Verde kwa jina la Ivanusa Moreira wakati wa mzunguko wa mwisho wa mchezo huo wa kimataifa, wakati referee alisimamisha mchezo kwa kipindi chake cha tatu ya watonga mangume wanao kilo chini ya 66 pande wa wanawake.
Brigitte Mbabi alishinda michezo mane kwa kuchukua nafasi kama na yale. Ni jumla ya wachezaji wa mangume sita wa Kongomani wanaowakilisha nchi Kongo katika michezo huu ya kimataifa. Katikati yao Marcela Sakobi, Peter Kabeji na Brigitte Mbabi. Tujielekeze pande wa Matadi. Huko wanafunzi wa kike wanao ugumu wa kusikia wa shule la Esperance ya Matadi walihamasishwa kuhusu usafi wa hedhi wala usafi kuhusu yeyote yanayopitika wakati wa ugonjwa wa mwezi wa mwanamke. Kikao hiki ya uhamasishaji kiliandaliwa na kongamano la wasichana wa U-Report wakishirikiana na tume la UNICEF kulingana tu na sherehe ya siku kuu ulimwenguni wa usafi huo inayosherekewa kila tarehe 28 mwezi wa 5. Kwa fursa kama na yale, uongozi wa wasichana wa U-Report iliwaalika walimu wa wanafunzi wale wanao ugumu wa kusikia kujichukulia ujuzi huo ili kuwahamasisha wasichana waziwi kuhusu ujauzito usiotakwa. Toka mji wa Matadi tujielekeze jimboni Lomami kwa kuarifu kwamba manyumba mawili yaliunguzwa moto Ijumaa uliopita kunako vitongoji Kamukungu ya kwanza na Kamukungu ya tatu huko Luputa, mji mkuu wa mtaa wa Lwilu. Kuaminiana na mashahidi, mkasa wa moto ambao chanzo chake haijulikane ndiyo yalirarua manyumba zile, kama alituharifu mwenzetu Esther Ndalafina toka mji Bandundu. Hapo Ezekiel Muzalia anatutolea habari kamili.
Mwenyeji nyumba ambayo iliunguzwa na moto kwenye kata Kamunkungu ya kwanza anajulisha ya kwamba aliona moshi inaanza kuvamia nyumba yake wakati alikuwa nje. Ilikuwa upande wa saa 9 kisha mchana na alikuwa amemaliza kazi zake za mafika. Alipaza sauti kwa watu na majirani kuja kumsaidia na hawa wakaokoa vyombo vyake vya samani alivyojulisha. Ila nyumba ambayo iliteketezwa na moto asubuhi kwenye kata Kamunkungu ya tatu, wakaji wanashota kidole kundi moja la watu wenye kuwa na nia mbaya ambao walitenda tendo hilo. Wakaaji wa moja wanakamilisha ya kwamba watu ambao kwa sasa hawajajulikana wanaweka moto usiku kwenye nyumba za wakaaji. Kiongozi wa kata hilo anasema ya kwamba hiyo ni kisa ya tatu ya nyumba kuunguzwa kwa muda wa juma 2 ndani ya kata Kamukungu ya tatu. Uchunguzi unaendeshwa.
Kwa sasa, mpendwa msikilizaji, na kualika kufuata kipindi chetu cha pili ya matangazo hii ya Kiswahili. Mwalika wetu wa uhariri leo hii siku ya kwanza ni Rodrigue Kiluka, mkurugenzi wa vikundi wanaohusika katika shughuli za madini wa mbuga la Okapi, atakayetuongelea kuhusu hatari inayoripotiwa kupitia uvamizi wa mbuga lile na wachimba madini wa mataifa na wale wa kimataifa, ikiwa zaidi ya tovuti 70 zimerekodiwa ndani na pembezoni na mbuga lile. Rodrigue Kiluka azungumuza na Ezekiel Muzalia.
Bwana Rodrigue Kiluka, jambo.
Jambo sana bwana journalist.
Munatoka basi kuhitimisha kikao kuhusu kugundua, yani kutatua hali ya kuchimba madini ndani ya mbuga la wanyama. Utueleze kwanza etat des lieux, yani hali inajionesha namna gani kwenye mbuga la wanyama?
Ndiyo, asante sana bwana journalist. Shida kubwa tuko nayo na kama tulikuja hapa mji wa Bunia ni kuzungumza na viongozi ambao wanakuwa katika kigundi ambao serikali ilitia inaitwa CPS, inawakutanisha viongozi wote ambao wanahusika na kazi ya madini kwenye province yetu ya Ituri. Hapo ndani kama gisi uliona kunakuwa chef de division wa mine, kunakuwa directrice provinciale ya SAEMAPE na kunakuwa maservice mbalimbali, parquet, auditorat, wote wako ndani ya kigundi hiyo.
Nikisema wote wanahusika kwa mambo ile ya madini.
Ndio wote ambao wanahusika ndani kama gisi nilisema, na inaongozwa na gavana makamu ama vice gouverneur militaire ndio anaongoza kigundi hiyo. Sasa kwa kitu ambayo ilituleta ni kukuja kusaidiana kwa mafunzo, kuelewa nini ambayo sheria inakataza kuhusu uchimbaji wa madini kwenye mbuga la wanyama. Pia sheria yenyewe ya uchungaji wa mazingira inasema nini.
Sasa kwa hiyo tunaweza kusema eneo za kuchimbia madini, yani ile kambi ya wachimba madini zinakuwa ngapi ku reserve de faune Okapi, mbuga la wanyama ya Okapi?
Sagisi nilisema hiyo mafasi iko mingi na iko mbalimbali. Iko mingi na iko mbalimbali, iko karibuni, iko zaidi ya 50. Kila fasi wanatobola, wanakata miti, wanachimba, wanaua nyama. Ni kitu kabisa ya kusisitiza, na hiyo inafanyikana na wale wa kipekee pia na wale ambao wanatumikisha vifaa vikubwa.
kama ambao tunaita wanaofanya exploitation semi industrielle.
Sasa na maafa inakuwa nini ku mazingira na hata ku aina ile ya wanyama okapi? Unajua okapi inakuwa aina ya nyama ambayo haionekani ulimwenguni pote, inakuwa tu ku reserve de faune okapi. Maafa inakuwa nini zaidi sana?
Maafa ni nyingi sana. Maafa kama gisi nitoka kusema, unajua wachimbaji wa madini, iwe wale ambao wanaitwa wa artisanaux ama wale wanafanya semi industriel, wanakuja na watu na wale watu wanakula nyama na hivyo wanaua nyama ndani ya mbuga la wanyama, wanakata miti, wamoja wanapasula hata mbao ndani ya mbuga la wanyama, sababu kazi ya madini inaenda na vile vyote. Kazi ya madini inakata miti, inarazima pia na mbao kwa kutengeneza wale ambao wako na ile madragi, wanatumikisha mbao kwa kufanya madragi zao, wanatumikisha maproduit chimique ambayo inakuwa nocif kwa sante ya wakahaji, wanatumikisha mercure, wanatumikisha cyanure, na ile yote iko na maafa hapo mbeleni kwa maisha ya wanadamu. Pia leo angalia watu wiko wanasema jua inakuwa makali sana. Sisi ndio tunasaidia ile mbuga la wanyama inasaidia kwa kucapturer carbone na kupunguza kwa hii changement climatique ambayo inasumbua nchi yetu, inasumbua dunia mzima leo.
Sasa kwa mwisho wa kikao hiyo, pendekezo ni gani? Yani recommandation iko gani na nini munatarajia, ni munasubiri kwa watu ambao mulialika ili kuhudhuria kwa mafunzo hiyo?
Tumefanya feuille de route ya kwanza kuhusu governor yetu, government yetu ya Kinshasa. Kuna commission ambayo imewekwa pamoja kusudi wakuje kuangalia kumaliza hiyo jambo ambayo inaonesha kile ambacho kimewekwa kwa karatasi inabidi kioneshwe sasa chini, na pia kuanza kuwaarifu wale wachimba madini kama baada ya kutia chini kile ambacho kinaweka ukaratasi kujua kama hapa ndio mwisho, utaangalia huko nje ya reserve nafasi gani wataweza kuendelesha hiyo kazi yao wakikuwa encadré na maservice attitré.
Rodrigue Kiluka, accent.
Makala yetu ya siku sasa. Wanawake zaidi ya 10 walitolewa ujuzi Alhamisi iliyopita mjini Goma kuhusu kugombanisha habari za uongo na hotuba za chuki. Shughuli hii iliandaliwa na tume la MONUSCO katika malengo ya kukamilisha asili ya utamaduni ya kuishi katika amani na mawasiliano yasiyo na ugomvi. Maelezo mengi nawe Bernardine Diambu.
Mkutano ilikusanisha vijana wa vuguvugu za kijamii, wa dereva wa pikipiki, wanamemba wa shirika la raia, lengo kugombanisha habari za uongo na masemi za chuki, kama anavyonena Patrick Kirikwayo.
Habari mbaya zinazogeuzwa hazielekei tu MONUSCO, zinaelekea kila mtu na kila watu. Kuna wakati katika society unakutana watu wanazungusha habari za uongo kuhusu viongozi, kuhusu mashirika mbalimbali, na mara na mara watu wanazikubali bila kuchunguza imetokea wapi, ina nia gani, nani ameandika hiyo, nani ametawanya hiyo, ameitawanya ikiwa na nia gani, matokeo ni gani. Na mara na mara ni kama hivyo, tungesema mtu mzima mbele ya kukubali habari sharti aweze kuichunguza na usitawanye kitu ambacho wewe mwenyewe hauna uhakika. Ni ujumbe, ni kuambia washiriki wa kikao hiki kuepuka kutawanya habari yoyote usiyoichunguza. Leo mitandao kama WhatsApp, ma YouTube, ma TikTok zinajaa vitu vya uongo.
Kwa upande wao wahudhuria walipendelea mikutano kama na haya zazidishwe. Prince Balingene, president wa shirika CPLC Goma.
Mimi nawaza tuko na ile shurti ya kuendelea kusensibiliser na kuvulgariser hiyo ambayo tumepata kama vile funzo, ili iweze kulimiter peut-être sensiblement hiyo mania mbaya inaweza kuwa ndani ya wakaaji, ndani ya makota zetu, ndani ya mavillage, ndani ya vijiji na kadhalika. Donc ninakuwa na shurti mimi binafsi ya kuenda kuvulgariser ama kupana tena na kupasha habari kuwengine kama haiko vizuri, kama unapata habari kwenye mitandao, kwenye sijue kuwatu, kuweza na wewe kuipasha na bila kuiverifie. Kama unapata habari unaweza kuichunguza avant peut-être kuipartager. Na pia tunapashwa consolider na kukuwa na ile culture ya amani, kuishi pamoja ndani ya umoja na kwa umoja.
Vile vile kiongozi wa shirika la watembeza pikipiki alipendekeza hivyo hivyo.
Tutaomba kwa MONUSCO hii kikao kisikuwe kia kwanza, anaweza kuzidisha. Kwa mfano sisi wa motar tuko karibuni 30,000 35,000 muvile ya Goma, me kama tuko hapa naweza sabia ni 40 ndio walikuwe na wale 40 hawezi fikisha Goma yote habari. Kumbe wakamultiplier vikao na mafundisho yataweza saidia wajene na wakaaji wa Goma.
Tuwafahamishe ya kwamba wawakilishi wa tawi zingine za MONUSCO walichukua fursa hiyo ili kufasilia kazi wanazoendesha. Goma, Bernardin.
Na ni hapo ndipo twaweka nanga kwa matangazo yetu ya Kiswahili.